Hallelujah. People are starting this year in funny ways. Some are in clubs. Some are in Mulembe something and night whatever in Busia. Some are some night vigil somewhere. But with us, we have seen the reason behind Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God. We are setting God in our beginning this year. And I promise you in the name of Jesus, there shall surely be a distinction. Hatuwezi tukafanana na watu ambao wameanza mwaka mpya kwa disco za matanga, kwa disco za ulevi, kwa usharati kwenye lodgings, katika vita hapa na pale. Sisi tumeanza kwa kumuhusisha Mungu. Tuna vita tunahitaji kupigana. Najua at some point tunadharauliwa. Najua at some point kuna umaskini tunang'ang'ana nayo. Kuna baadhi ya watu wetu wako na changamoto, lakini tumeamua kuyapuuza hayo yote. Tukaamua tumweke Bwana katika mwanzo wa mwaka. Kwa miaka ambayo nimemtumikia Mungu katika ulimwengu huu, sijawahi ona mtu yeyote ambaye anamhusisha Mungu kwa vitu vyake kama Alfa na Omega, na huyo mtu akabakia sawia. Lazima kutakuwa na utofauti. Kuna agano ninakufanyia leo ndani mwa damu ya Yesu, agano la kumwabudu Bwana. Na utakapomwabudu Mungu, chochote utakachomuitisha Bwana, mbingu zisinyamaze, mbingu zisitulie. Let there be a turbulence in heaven till the heavens respond to your needs. Na kwa sababu umemwabudu Bwana, school fees ya watoto wako ikapatikana. Kwa sababu ya ibada ambayo umempa Bwana usiku wa leo, basi na machozi yaliyo katika macho ya hiyo ndoa yakapate kupanguzwa na Mungu mwenyewe. Na kwa sababu umemwabudu Bwana, basi na kilio katika midomo yako kikageuke kiwe nyimbo za ushuhuda, nyimbo za sifa, nyimbo za furaha. Ukawe na ujasiri wa kushuhudia, maana nahisi Bwana anakufungulia mlango. Ninaona katika anga ya kiroho watu wanaanza kutembea chini ya mbingu iliyofunguka. Kuna vitu hujaulizia Mungu anaenda kukufanyia. Naona watu wakikiri kama Daudi, wakisema kwa hakika haya ni matendo ya Bwana na ni ya kushangaza machoni pangu. Napoyasikia kwa masikio yangu, nahisi ya kwamba masikio yangu ni madogo sana kwa mambo kama na haya. Pua zangu haziwezi kuipumua, macho hayawezi kuyatazama. Maana nahisi ndani mwa roho yangu, and it is very clear in my spirit. Bwana ananiambia nikuambie, you are vindicated. You are vindicated. You are vindicated. You are vindicated. Roho Bwana ananipa ujasiri wa kuuliza, je, kunaweza kuwa na yeyote ambaye anaweza kuwa amebaki kwa nyumba ya Sauli, ya kwamba nikamuonyeshe rehema? Pokea rehema. Wengine wenu mna magonjwa ya damu kwa sababu ya usherati. Bwana anasema pokea rehema. Wengine wenu mna magonjwa ya uchawi kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya makosa yenu nyinyi wenyewe, mlipata kuvutia hivyo vitu juu ya maisha yenu. Bwana ananiambia kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, nikupe rehema. Funguliwa sasa, takasika sasa, saidika sasa, imarishwa ndani mwa Mungu, tembea kwa ujasiri, maana Bwana amekutenda mema. In the mighty name of Jesus. Namuona mtu ndani yenu ambaye huduma wake unang'ang'ana, vipawa vyake viko limited, talent zake hazialikwa popote. Shetani ameiba utukufu wako. Nasikia katika anga ya kiroho, nafungua mbingu. Katika Mathayo 18:18, regeshewa utukufu wako, visima vyako vilivyorudishiwa mchanga vikapate kufukuliwa, vikapate kufukuliwa. Pokea mwanzo mpya wenye utukufu. Zile hukumu zilikuwa kwa uso wa maisha yako, ninazifuta zote kwa damu ya Yesu Kristo.
Na ibainike wazi ya kwamba mtu amesamehewa leo, mtu amesaidiwa leo, mtu ameneemeshwa na Mungu leo, mtu amekombolewa leo, na huyo mtu ni wewe. Mshukuru Bwana kwa ukombozi, mshukuru Bwana kwa neema, mshukuru Bwana kwa urejesho.
Asante, asante Yesu, asante Baba, asante, asante, asante.
Umechekelewa yatosha, Bwana anasema anakusaidia.
Useme Lord, that your mercy. Just progress, your mercy.
Umetusiwa yatosha, Bwana anasema atakuongoza.
Just life,
Umekuwa limited yatosha.
for you, oh God. Baba, nakuhitaji, nakuhitaji tena mfalme wa ajabu. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako mfalme, asante kwa mapenzi yako timilizwa ndani ya maisha yangu Baba usiku ya leo. Asante kwa mwanzo mpya, asante mfalme wa ajabu, asante kwa ukuu wako, asante kwa ahadi zako Baba ambazo unazitimiza mfalme wa ajabu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Thank you, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa
Sikiliza haya maneno yenye uzito, nisikilize. Kuna mlango nataka kuufunga katika chapter zote za maisha yako. Deuteronomy 34. It is the last chapter of the book of Deuteronomy.
mstari wa mwisho katika Kutoka.
Mara nyingi ninauita the book of disappointment. Nisikilize kwa makini. Waisraeli wameugua kwa muda mrefu, wameumizwa chini ya mikono ya Farao. Kwa miaka mingi wamefanya kazi za utumwa pasipo na malipo, pasipo na lishe bora, pasipo na mavazi mazuri. Maandiko yanasema walipomlilia Bwana ikaupendeza moyo wa Mungu kumuinua Musa. Musa ndiye chombo cha ukombozi ambacho wana wa Israeli wanahitaji ili kulipiza kisasi dhidi ya mtesi wao kwa jina la Farao. Musa ndio wana wa Israeli wanahitaji ili kwamba kapate kuwalipizia kisasi watoto wao waliuawa. Wanahitaji Musa akapate kumuua mtoto wa Farao. Wanamhitaji Musa apate kumchapa Farao kwa mapigo 10 na zaidi. Wanamhitaji Musa hata kwa ajili ya ufunuo, ndipo safari ya kutoka Misri ikaanze. Musa ndiye mtu wana wa Israeli wanahitaji, ndipo akapate kuwakomboa kutokana na malaika wa mauti, akawape ufunuo wa kupaka damu ya mwana kondoo katika malango yao. Wana wa Israeli wanamhitaji Musa. Yani Musa ndiye mtu wa maana ambaye wanahitaji, ndipo the Red Sea katawanyike, wakapate kupenya pale katikati. Mtu zama ndani mwa Roho Mtakatifu wa Mungu, maana kuna mahali ambapo ninakuelekeza, ninapokufikisha pale, kuna aina fulani ya mlango ambao unaitwa the door of disappointment, ambao ninaenda kuufunga katika ndoa yako, katika maisha yako, kwenye masomo ya watoto wako. Nisikilize tena nirudie, Musa ndiye mtu ambaye wana wa Israeli wanahitaji, ndipo akapate kugonga mwamba, wakapate maji ya kutuliza kiu chao. Biblia inasema walipofika jangwani, wakaumwaumwa na vinyoka vya kishetani pale jangwani, wakapigwa na ile sumu, ikaonekana ya kwamba wasipopata tiba wanaenda kuangamia. Musa ndiye mwanaume walililia, akapata kumuinua nyoka wa shaba, wamtazame wao wapate kupokea uponyaji kutokana na zile sumu za wale nyoka ambao walikuwa wamewauma. Maandiko yanasema Musa ndiye mwanaume ambaye wana wa Israeli walihitaji, ndipo akakuwe na mashamba ambayo wanaweza kuita yao, wakawe na title deeds kwa ajili ya majina yao, wakapate kujenga nyumba za permanent, maana walikuwa wamekaa in the tents for so long. Maandiko yanasema walimhitaji Musa wakapate kukuwa na their shopping centers, wakapate kukuwa na their own finances, wakapate kukusanya ushuru wao wenyewe, wapate kujiendeleza. Walimhitaji Musa kwa sababu hawajui mahali wanaenda.
Musa ndiye mwanaume anajua mahali pa kupeleka wana wa Israeli. Maandiko yanasema walimhitaji Musa, ndipo wakakuwa na their own schools where they can offer their own curriculum, mahali watafunza watoto wao the fear of God, the curriculum of God, to the glory of God. Without Moses they are limited. Maandiko yanasema ya kwamba wakati walikuwa wamebakisha kilomita chache kufika kwa ardhi ambayo wanaweza kuita yao, maandiko yanasema Musa kafariki dunia. Swali ambalo linaulizwa na mtu wako wa ndani na nafsi yako ndani ni kwamba mbona Musa afe na hatujui mahali tunaenda? Mbona Musa afe na hatujui chakula tutakula nini? Tulimhitaji Musa tukue na mana, tulihitaji Musa tukue na quails. Mbona Musa fariki dunia wakati kuna Anakims, maadui wakubwa wako mbele zetu? Tulimhitaji Musa maana tulikuwa na Waamaleki, tulikuwa na Wayebusi, tulikuwa na Waamoni, tukakuwa na Waamori pia. Tulimhitaji Musa kama silaha ya ukombozi. Nisikilize nirudie, mojawapo ya vitu ambavyo shetani huwa anafanya kufrustrate maisha ya mtoto wa mtu ni wakati anapoondoa watu wa maana kwa maisha yako, ni wakati anapoondoa watu ambao wangekujenga, watu ambao wangekufaidi. Na kutangazia tena katika hofu ya Bwana, nikiwa nimenyenyekea chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu, mtu yeyote wa maana ambaye mbingu zimetuma kwa maisha yako hataondolewa mpaka atimize mapenzi ya Bwana in the year 2026. Mtu yeyote wa maana anaweza kuwa ni mme. Ninaona milango za ndoa zinafunguka. Uko hapo unaaminia Bwana kwa ajili ya ndoa, kimbia hapa kwa madhabahu, kimbia hapa kwa madhabahu wakati neema ingalipo. Naona milango inafunguka kwa ajili ya ndoa. Mwanaume yeyote, mwanamke yeyote mwenye kumhofu Bwana ambaye Mungu anatuma kwa maisha yako, laana zilizotesa mababu zako hazitamuona. Watu wako waliokufa pasipo ndoa hawatamuona. Pokea mme wako, claim it in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pokea mke wako.
Ndio.
2026 harusi iko kanisani humo. 2026 ndoa zinapona ndani humo.
Kwa jina la Yesu.
2026 watu wanapokea ukombozi.
Kwa jina la Yesu.
Usijali wewe ni single mother, usijali wewe ni single father, kimbilia neema yako iko kwenye madhabahu.
Ndio.
Mbingu zimefunguka.
Asante.
Bwana anawasaidia watu. Roho na madhabahu ya disappointment ninaivunja sasa katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes.
Mwingine unasomesha mwanamke anaanza kutoweka, mwingine unasomesha mme wako anaenda kuchukua mke mwingine.
Oh yes.
Roho ya disappointment ninaivunja katika jina la Yesu, ninaiharibu kwa jina la Yesu, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Somebody in prayer. Somebody in prayer. Somebody in prayer. Somebody in prayer. Somebody in prayer.
Mtu kwa maombi.
Set the pace. Jiwekee msingi. Jiwekee msingi mbele za Bwana mwaka unapoanza. Praise and worship, jiwekee msingi wa vitu unavyotaka Bwana akutendee. Neema ipo sasa, neema imefunguka. Pokea msaada wa Bwana, pokea kusaidiwa na Bwana. Ninakuona na mme wako, ninakuona na mke wako, ninakuona na watoto wenu. Naona nyumba yenye furaha, milango inafunguka tena kwa wingi, milango inafunguka. Walisema mme wako amekufa, hauwezi ukaoleka tena. Pokea mlango wako, ingia kwa mlango wako. Walisema mme alikuacha, hauwezi kupata mwingine tena. Ingia kwa mlango wako. Kama nabii wako ninakufungulia mlango, maana majira ni sasa. Bwana alikusudia Anze pamoja na wewe. Sijawahi muona mtu ambaye anamuanza na Bwana ambaye kapata kuachwa. Bwana naanza na wewe. Bwana hajawahi mwelekeza mtu akapata kung'ang'ana. Wengine mko hapa, ndoa ziko katika mang'ang'ano, ndoa ziko katika nyimbo za uchungu, ndoa ziko katika nyimbo za huzuni. Ninatangaza kwa jina la Yesu, haya ni majira ya Bwana, maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta na kunitia uweza wa kuhubiri habari njema kwa waliofungwa, kuwatangazia kufunguliwa. Mwaka wa Bwana wenye utele, wenye neema, wenye uweza. Somebody in the name of Jesus, make a commitment, make a covenant.
Ripapapapapayanda, riposeketerebosaka, ramamamamasekete, ropoposokotorobo, ripasekeyanda.
Somebody make it happen. Make it happen. In the name of Jesus. Make it happen. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Ni nani, ni nani? Wekelea mikono kwa jina la Yesu. Ni nani, ni nani? Ni nani?
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani, ni nani? Pokea neema kwa jina la Yesu.
Yesu ni Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani, ni nani?
Yesu,
Pastor Jacob, come over.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Rakatara baba. Oh, ni nani, ni nani?
Yesu,
Come over, come over, come over.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani anayewezesha?
Yesu,
Hallelujah. Lay your hands upon their lives. Declare the grace of God to the sufficient ones. Ni nani, ni nani? Pokea neema. Pokea msaada wa Bwana
Yesu,
kwa jina la Yesu. Oh, ni nani anayewezesha?
Yesu,
Ni Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani akomboaye? Yesu we.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani, ni nani?
Yesu,
Don't change the key.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani mwenye uweza?
Yesu,
Nyumba ipone.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani, ni nani?
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Ni nani wanaulizana?
Yesu,
Yesu we.
Yesu, Yesu, Yesu wa uzima.
Oh, ni nani mwenye uwezo?
Yesu,
Yesu.
Yesu, Yesu, wa uzima.
Bakasekete. Oh, ni nani akomboaye Baba?
Yesu, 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 Yesu wa uzima.
Yesu. Pokea msaada Somebody listen to me.
Tukuhitaji. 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 Tukuhitaji.
And God looked at what he had created
Na Mungu akaangalia kila ambacho alikuwa ameumba
and saw that it was good.
na akaona ni vyema.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
But when he looked upon the man,
Na akaangalia kwao.
but when he looked upon the man,
Wakati alipoangalia akajua
he noticed that the man was lonely.
ya kwamba mtu alikuwa peke yake.
And the Bible says, he sent him.
Na maandiko yasema akamtuma.
Somebody listen to this prophecy, because it's a word I want to declare over your life.
Nisikize katika unabii huu, maana ni neno ambalo litakutamka katika maisha yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Listen to me now.
Nisikize sasa.
God looked upon what he had created,
Mungu akaangalia kila ambacho alikuwa amekiumba
and he saw that it was good.
na akaona ni vyema.
But when he looked upon the man,
Na wakati alimwangalia mwanaume
he saw him in a moment of solitude,
akamwona katika ile upweke,
in the moment of desperation.
katika mahali hana chochote,
Then he understood the need.
na akapata kuelewa hitaji.
May God understand your need.
Wacha Mungu akaelewe hitaji lako.
May God understand your need.
Wacha Mungu akajue hitaji lako.
May God understand your need.
Wacha Mungu akaelewe hitaji lako.
Listen to me again.
Nisikize tena.
The Bible says, remain kneeling, remain kneeling there.
Maandiko yasema baki mmepiga magoti.
Remain kneeling there till I speak this word over your life.
Pigeni magoti hapo mpaka ninene ili neno katika maisha yenu.
The Bible says, God sent him in a moment of darkness, in the moment of sleep.
Maandiko yasema Mungu akamweka katika hali ya giza, katika hali ya kulala.
And while Adam was asleep,
Na Adamu alipokuwa amelala,
God came by his side
Mungu akaja upande wake,
and pulled out of him what he never knew was inside of him.
akatoa ndani mwake kila ambacho hakulijua kiko ndani yake.
Much of the good work of God that God has done,
Makubwa sana ambayo Mungu ameyafanya,
he has done it in the moment of darkness.
amefanya wakati wa giza.
He is asking me to declare over you.
Ananiambia nikutangazie.
Hallelujah.
Haleluya.
He is going to give you the treasures of darkness
Anaenda kupatia faida za sirini
and riches in sacred places
na utajiri ulio katika fiche
for the sake of the name of Jacob, so that you may know he is the Lord your God that has called you by your name.
kwa ajili ya Yakobo, ili ya kwamba ukalipata kujua yeye ni Bwana Mungu wako ambaye amekuita kwa jina lako.
The Bible says, and from the side of the man,
Maandiko yasema, na kutoka upande wa mwanaume
God pulled out what Adam himself never knew was inside of him.
Mungu akatoa kila ambacho Adamu hakujua kilikuwa ndani mwake.
You belong somewhere.
Wewe uko na mahali pako.
I command a shift.
Ninaamrisha mabadiliko.
I command an attachment to where you belong.
Ninaamrisha kukumbusha pale ambapo ni pako.
It doesn't matter the age.
Haijalishi miaka,
Just because God is involved, receive your miracle in the name of Jesus.
sababu Mungu amehusika. Pata muujiza wako katika jina la Yesu.
You have cried enough, but I bless the name of the Lord.
Umelia ya kutosha, nabariki la Bwana.
You have cried to the right person.
Umelia kwa mtu ambaye anakujali, umemlilia Mungu.
You have cried to God. I command an attachment.
Ninaamrisha kupatanisha.
Kama ni maroho za mababu waliokufa kwa damu yako, vifo vya mapema, pasipo na wake, pasipo na waume, pasipo na jamii, wakazikwa pasipo ushuhuda, wakazikwa pasipo utukufu, waliokufa na vita katika ndoa zao, waliokufa na maradhi ya ukimwi, maradhi ya kingono, kwa sababu ya maisha walioishi.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Leo hii, mwaka unapoanza, leo hii nawatangazia wakae kwa makaburi, wangoje hukumu ya Yesu Kristo, waachane na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na watangazia hakuna mahusiano baina ya walio hai na wale waliokufa.
Kabisa. Kwa jina la Yesu. Hakuna. Ndio. Ndio.
Receive your freedom.
Pokea.
Receive your freedom.
Pokea.
You shall not die. You shall live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living.
Hautakufa. Ndio. Kutangaza mema ya Mungu katika nchi iliyo hai.
Mavazi ya kukataliwa kama lile Lea alikuwa amevishwa, ambalo mmefunikwa nalo, nalipasua sasa La Yesu.
Ndio. Ndio. Jina la Ndio.
Pokea kibali.
Pokea.
Pokea kibali.
Pokea.
Pokea kibali.
Pokea.
Na utapata mwanaume wa hasara.
Ndio.
Na utapata mwanamke wa madeni. Utapata mtu anayemcha Mungu. Mtaendeleza jamii.
Ndio.
Mtanunua shamba. Mtajenga.
Ndio.
Mtazaa.
Ndio.
Mtalea watoto.
Ndio.
Mtasomesha.
Yes.
Mtaimarisha kazi ya Bwana.
Ndio.
Receive your miracle in the name of Jesus.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Stand up, shake my hand as you go back to your seat.
Simama, salimia mchungaji.
Let this year, I say you greet me before you.
Salamia mchungaji kwa mkono. Usalimie.
No, no, come over, come back. Come back. Hallelujah.
Rudi, rudi.
Stand up, my brother. Somebody help him. Somebody help him. Somebody help him.
Mtu amsaidie.
Somebody help him. Somebody help him.
Mtu amsaidie.
Abba Father, ushers in the house. I descend right below the foundations of this life. In the mighty name of Jesus. Ninashuka chini ya misingi ya maisha haya na kutangaza katika jina la Yesu, every manner of wicked manipulation from the hands of the evil ones, kutoka kwa mikono ya maadui wa Mungu. Nisikilize sasa, nasimama kama kuhani juu ya maisha haya kwa msingi wa Hesabu mlango wa 6 mstari wa 27, na hawa watoto wataletwa kwa kuhani wangu, atawawekelea mikono na kutamka jina langu juu ya maisha yao, kisha nitachukua usukani. Baba, kwa jina la Yesu ninakutawaza Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo juu ya maisha haya. Take control now. Take control now. Break the curse. Break this guilt. Break this guilt. Destroy this anxiety right from the depths of the life. In the name of Jesus. Destroy it now. I command freedom.
Yes, Lord.
Naona inachoma kama makaa ya moto. Ninaachilia Roho Mtakatifu wa Mungu juu ya maisha yako. Pokea mwanzo mpya, utakaso. Na inua mkono wa kikuhani juu ya maisha yako na kutangaza yatosha.
Yatosha.
Yatosha. All to Jesus I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust you in His presence daily. I surrender. I surrender
Surrender all. I surrender all
all to thee, all.
to Jesus, blessed Savior. I surrender.
My daughter, kneel down and repent before the Lord. Because I see, because of the nature of the situation in which you are, you are also failing by fertilizing the agenda of the enemy over your life. Go on your knees and repent. Repent on this giving. Repent on this giving before you put it in my hand. Yes, and I'll make a covenant for you. And tell God, I'm making a covenant with you in the beginning of the year, and I won't be doing this again. I advocate for purity. I advocate for my temple as the You don't do that. You don't do that. You don't do that, my daughter. You operate and function in a very unique grace. I see the grace of prophetic over your life, but you are messed up by that certain lifestyle. Repent and break your attachment with it in the name of Jesus. Mwokozi Yesu, ninakuabudu. Mwokozi Yesu, ninakuabudu. Mwokozi Yesu, ninakuabudu. Wewe ni Mungu, ninakuabudu. Uhimidiwe, ninakuabudu. Somebody soak yourself in prayer. Mwokozi Yesu, ninakuabudu. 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 Ushers, help us now. Get me the anointing oil in the name of Jesus. And to as many as received him, to them he gave the right to be called the children of God. Abba Father, in the name of Jesus, upon this one, I wash with the blood of Jesus. I declare cleansing, purity of life, purity of mind, of the soul, of the spirit, and the flesh. Every man of contamination from the world of darkness, which has limited her in the matters time, in the matters glory, in the name of Jesus, I disconnect you from the moles that are eating you. I disconnect you from the agendas of the enemy. I disconnect you from the purpose of the wicked one in the mighty name of Jesus. E Baba, kwa jina la Yesu, nainua mkono wangu wa kikuhani na kutangaza tena, hakuwezi kuendelea hivi, hakuwezi kuendelea hivi, hakuwezi kuendelea hivi. Navunja roho wa disappointment, roho wa kuvunjika moyo, ninamvunja. Achana na huyo, muondoke sasa. Come out of her, come out of her, come out of her in the name of Jesus. Release this body. This is the temple of the Holy Spirit. Release her now in the name of Jesus. Somebody anoint me, anoint me. And by the anointing of the Holy Spirit, I baptize you with the Spirit of God. Yes. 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 It's landing on you in a great way. It's landing on you in a great way. Somebody in the name of Jesus. It's landing on you in a great way. Yes. It's landing on you in a great way. Yes. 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 Receive the Spirit of God. Operate and function in the Holy Spirit. I command the beginning of the fruit of the Spirit in you. I declare love, peace, joy, long suffering, self-control, goodness, makabazeke, beside which there is no condemnation. Every man of guilt, out of you, out of you, in the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare the name of God of Abraham, Isaac, and Jacob upon the face of your life. Receive the newness of life. My son Joshua, come to your wife. There are things the Spirit of the Lord is speaking to me. My son Joshua, come. The Spirit of the Lord, and it's very clear, is witnessing to me about some noises. About some noises in between you. There is a noise in your bedroom. I don't want to dig deep, but you can confess with me that what I'm talking of is real. And even with what I'm saying, there is a plan for someone to be. Naona mkivumiliana. You are together by circumstance. Elder Isiki, pigeni magoti yenu hapa. Elder Isiki, come behind this couple.
These matters of the heart, we'll talk about it. But you are a witness of what I'm talking about. I don't want to expose anything on the microphone. But I pray you open up your mouth, you repent. You are productive when you are together. You are meant for one another. Irrespective of the circumstances, you are meant for one another. That's what the Spirit of the Lord is witnessing. You are meant for one another. And I see you glorified. And there is a lot of improvement in your life as a result of this young girl. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, yarunga likofi khumusalaba. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, yarunga likofi khumusalaba. Mwami wa Nyanza, Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, yarunga likofi khumsalaba. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, yarunga likofi khumsalaba. Mwami wa Nyanza, Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, kachire mbole, Yesu wa Nyanza, yarunga, yarunga likofi. Mama, bless this marriage with anointing oil in the name of Jesus before I come over there. In Jesus' mighty name. Stand up, my son. Help him stand up in Jesus' name. Receive your newness of life. May you see the Lord's faithfulness in the course of this year. Make a commitment to serve God, and you will never walk away from the faithfulness of God. It is going to work out. Don't worry about the methodology he will use. God is mysterious in his dealings with the children of God, and he's going to order the steps of your feet into what you look at by yourself and say, to be sincere, these are the doings of God, and they are marvelous in my eyes. May 2026 be a favorable year for you. May it be a year when you shall serve God with confidence and say, hakuna hasara kwa kumtumikia Bwana. Take your seat in the presence of the Lord. Stand up, my daughter. Stand up. Stand up. I'm sorry for the collaterals you have suffered, the collaterals you have encountered. Makabasaka. Thank God, because I see it is well already. Thank him now. Thank him. Father, in the name of Jesus, join your hands together. Stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. Join your hands together. Abba, Father, I'm a product of the grace of God. I know what this soil is. I can see it. I can see what this soil holds. This soil inachelewesha watoto wa watu. Hii mchanga inapanda kuvunjika moyo katika ndoa za watoto wa watu. Imeupendeza moyo wako kuwaona hawa katika jina la Yesu, na kutawaza juu ya nyumba hii kama Mungu wa ndoa kutoka kwa haya madhabahu, kwa makubaliano na watumishi wa Mungu, muweponi mwa mashahidi wa injili ya neema, na bariki ndoa hii with submission, with love, with commitment, a teachable spirit, availability, reasoning together, communication, and let it be known by the enemies of the Lord that it is well with this house. I receive you as my sons by the grace, and I pray in the name of Jesus, 2026 shall be a year of the faithfulness of the Lord upon your life. Katika mikono hii Baba, kwa sababu ya Zaburi 133 mstari wa kwanza, na mahali wapendwa wanapokaa katika umoja, katika amani, pale Bwana anatamka baraka ambayo Bwana inahusishwa ama inafanana na utukufu ulio ndani mwa mafuta Yanayomwagika kutoka kwa kichwa cha Haruni katika mashavu yake, kwenye mavazi yake, yakiambukiza wale watu ambao wamewazunguka katika utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya umoja huo, basi na mikono ipokee pesa, mikono ipokee vibali, uso upokee neema machoni pa community, machoni pa familia, kwa sababu ya ibada yao. Wachawi wa kwao wanaochukia ndoa, wanaochukia watoto wa watu kunawiri, wasiwaone na wafunika tena kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Natangaza juu ya uso wa maisha yenu, Mungu awafanikishe, Mungu awaongoze, Mungu awaelekeze, Mungu apendezwe na nyinyi, na uzao wa tumbo lenu usione magonjwa, usione udhaifu, usione dhiki. Pokeeni mwanzo mpya, maana mmebarikiwa. And so again, Father, in the name of Jesus, in agreement with the men of God, in the presence of the many witnesses of the gospel of grace, I declare my son and my daughter a husband and a wife. Blessed are you in Jesus' name. God bless you. God bless you. God, you are faithful. Unapoona Roho wa Mungu akifunua jambo hapa mbele kwenye madhabahu yake, una tap of that grace hapo ulipo, una tap hiyo neema. Kwa sababu ya wewe kutap, itasaidia mtoto wako ambaye hayuko hapa, itasaidia mme wako ambaye ako kazini mahali, itasaidia mke wako ambaye ako pahali, itasaidia mtu wako wa ukoo ambaye anang'ang'ana na mambo mengine kama hayo. Nimejifunza kama kwa neema ya Baba sitamkangi vitu vya watu kama vilivyo hadharani mbele za watu, lakini nalikuombea katika jina la Yesu. Pale tu Bwana nakupa neema ya kupambanua kidogo, basi tap from there and pray that God considers mercy over your life. My daughter, I see a lot of collateral damages you had encountered as a result of the wrong way you had taken. I bless the name of the Lord that today you have seen the right thing to cry to the Lord. And to them that cried unto the Lord, Bwana alikumbuka agano lake. Wana wa Israeli katika utumwa wao, katika mateso yao, walipomlilia Bwana, kilio chao kikamfikia Mungu na Mungu akamtuma Musa. Imeandikwa, na wakati ambapo Sara aliposhika mimba na kuzaa, akaamua hapana, siwezi kuendelea kukaa hapa na Hagari pamoja na mtoto wake. Akamuomba Abrahamu, wakashirikiana, wakamfukuza Hagari, akaenda na Ismaili. Maandiko yanasema walipofika jangwani, chakula kimeisha, maji yameisha, tumaini limepotea, akaanza kugonjeka, mtoto akagonjeka, Hagari akashindwa pa kupata msaada, akashindwa pa kupata maji, akashindwa pa kupata majani ambayo angeponda ponda angalau atengeneze dawa apatie mtoto. Maandiko yanasema alipoangalia akaona hakuna tumaini, akamwacha mtoto mbali wa kutupwa kwa jiwe, na akaenda kalilia mbali. Mtoto alipoachwa peke yake, the Bible says the Lord began crying. Mtoto alipoanza kulia, Mungu akakumbuka agano lake kuhusiana kiuno cha Abrahamu. Sitaacha uzao wa tumbo lako kuenda ukilialia na ukihangaika barabarani na kuomba omba mikate. Na hivyo Mungu akaprovide. There is power in crying to God. I wish somebody could have listened to me. Kuna wakati hauna misamiati ya uombezi, kuna wakati hauna maneno ya kutamka mbele za Bwana, bado ni ibada kupiga magoti na ukalia. Hata hapo ulipo kwenye kiti chako, unaweza angalia mipango iliyo mbele zako na fedha zenye haziko, ukapiga tu magoti yako hapo ulipo, ukamlilia Bwana. Maandiko yanasema ni mwaminifu. Tunapolia kilio chetu kinafanyika ibada mbele zake, na popote Mungu anapopokea ibada, anasimamisha the rest of the activities. He comes upon the to attend to the cry of his dear ones. Today, in the name of Jesus, I command you favored Before the Lord. Kilio chako kimepata kibali na kutangazia Yesu anavyomtangazia, kama jinsi Yesu anavyomtangazia yule mwanamke ambaye walitaka kupiga na mawe kwa vile wamempata kwa ukahaba, na kutangazia umewekwa huru leo. Nenda na usitende dhambi tena. Nenda ukamwabudu Bwana, nenda ukamtukuze Bwana, nenda ukaeleze yale Bwana amekutetea. Ninakubariki na ndoa iliyo na utimamu, utimamu wa mawazo, utimamu wa roho, utimamu wa nafsi, utimamu wa afya. Natangaza katika jina la Yesu, majira yako yaliyoharibiwa yarejelewe sasa. Visima vyako vilivyorudishwa mchanga vikapate kufukuliwa. Bwana akusaidie, Bwana akutendee na kutangazia na kufanyia agano. 2026 unapompa Bwana ibada, milango yako ifunguke, neema ya Bwana ikafanyike toshelezi juu ya maisha yako, watoto wako wakanawiri kwa roho wa ubora. Somebody anoint me. Abba Father, in the name of Jesus, this is your daughter. I present her before you, fearfully and wonderfully made. She's blessed. Whatever God blesses, no man shall curse. In the name of Jesus. Kila aina ya uhukumu iliyokuwa juu ya maisha yako ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Tembea kwa ujasiri, shuhudia wema na fadhili za Bwana. Milango yako kazini ukaongezwe kiwango, nenda ukaongezwe kiwango, maana Bwana anapomtendea mtu pia anamfanikisha. Bwana akufanikishe, watoto wako wakapate kibali hata na baba yao. Milango ya karo ifunguke, nenda ukapenye. Na mara tena kwa jina la Yesu ninaachilia vipawa vya Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Ninaachilia unabii, roho ya mitume, roho ya uchungaji, ualimu wa neno, roho ya uinjilisti inatua juu yako. Utakapohubiri Yesu, mataifa watetemeke. Utakapohubiri Yesu, misingi ya shetani iharibike. Utakapohubiri Yesu, watu wakafunguliwe, watu wakaokoke katika jina la Yesu. Pokea roho wa Bwana. And I repeat it again, welcome to the newness of life, my daughter. Receive your freedom. Somebody help her, somebody help her. And again, Father, in the name of Jesus, katika mikono yangu ameweka sadaka ya machozi, amemwaga maneno pale ambayo hawezi kusema mbele za watu, maneno ya uchungu, maneno ya hasira, maneno ya dhambi. Baba, kwa jina la Yesu naomba kwa sababu ya hii basi, na kila tamko alilotamka kwa dhabihu hii likapate kibali masikioni mwako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Listen to me, my daughter. It was not a golden chance, and it was not a coincidence. Though it looks dirty, but God just used it as a way by which he would heal or preserve a seed that was already punctured beyond repair. It was already getting lost. The only idea left was that he dies. I know and I can see and witness there's a lot that was involved behind the walls, which had blundered a lot of guilt in your chest. But it is well. It is well. You know what I'm talking about? You know what I'm talking about? Kneel down and repent and release that image and also bless it. Let it go. God had a special door for you. Somebody could be praying.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni baba kwa yatima, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni mume kwa wajane, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba,
Pastor Jacob, you are not supposed to have gone. Declare mercy. Declare mercy. Wewe ni mume kwa wajane, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni baba, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni baba. Somebody standing on the shoes. Wewe ni baba kwa wanadamu, wewe ni baba, baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni Mungu kwa wote wenye mwili, wewe ni baba, baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Hallelujah. Oh, wewe ni baba, wewe ni baba, baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni baba. Oh, wewe ni baba, wewe ni baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Imba kwa imani. Viumbe vyote vinakutukuza.
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Haleluya.
Ni wewe Mesia.
Ni wewe. Vinainama, vinainuka.
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka, yeah.
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Wamama wajane wanakutukuza.
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Wanainama, wanainuka.
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
Vinakutukuza Baba.
Ni wewe Mesia.
Oh, viumbe vyote vinakutukuza.
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Somebody help us.
Ni wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka.
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
It is well, my daughter. It is well. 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 God is merciful. God is merciful. Yesu ni mwingi wa rehema. Anakuosha sasa hivi.
I can witness it. Nguo yako ya mtu wa ndani katika anga ya kiroho naona ikitakaswa. Udhamana wako unaregeshwa. Udhamana wako unaregeshwa. Na mara hii Bwana anakufungulia mlango ambao kupitia kwao utasahau hizi changamoto ambazo umekuwa ukipitia, ambazo umekuwa ukiziona. Miaka na wakati nzige na viwavi wameharibu kwa majira yako ya ujana, unaregeshewa katika jina la Yesu. I speak to you with the confidence and in much humility as your prophet, because you are here with me and you are yet to greet me and say, Daddy, it is working. Because God we serve is faithful. Somebody anoint me in the name of Jesus. Abba Father, in the name of Jesus, I'm a witness of the doings of God, especially in this life. As your priest, I make a covenant of and with purity in the name of Jesus. Natamka utakaso wa nafsi, utakaso wa mwili, utakaso wa roho. Magano yoyote ndani mwa anga za kiroho ambazo zinamhukumu na kumzuia kuingia mahali ambapo anapaswa, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Namfanyia agano ndani mwa ibada, na kwa agano hili utatembea chini ya mbingu ambayo imefunguka kwa ishara, miujiza na maajabu ambayo yatakusababisha kumwabudu na kumwenzi Bwana nyakati zote za maisha yako. Na mara tena katika jina la Yesu naelekezwa kutangaza tena ndani mwa ile agano, unamwabudu Bwana pamoja na mume wako na watoto wako na familia yako kwa jumla. Don't worry about the methodology. I see it working. The Lord has already spoken. He is following it to see it accomplished in the year 2026. And he's saying to his own glory, receive newness of life. Receive newness of life. Receive newness of life. Receive newness of life. God bless you. You are faithful. Mungu wewe ni mwaminifu. Umemtoa msichana huyu katika mataifa ya mbali that she can't even be able to locate her home. Auliranga, auliranga Yesu wanja, auliranga, auliranga Nesaya.
Awuliranga Yesu wanje, awuliranga, awuliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga masika kanja, auliranga, auliranga Nesaya.
Awuliranga, awuliranga Yesu wanje, awuliranga, awuliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga oluchendo lwanja, auliranga, auliranga Nesaya.
Awuliranga, awuliranga Yesu wanje, awuliranga, awuliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga papa, auliranga shibera shanje, auliranga, auliranga Nesaya.
Awuliranga, awuliranga Yesu wanje, awuliranga, awuliranga Nesaya.
She's homeless. And as a result of the situation in which she is, she's misused by various factors here and there. I see a number of factors in your life which are promising to bury you, but after some time they vanish. Wanaenda tu, wakati wanaishi na wewe wanaenda tu. Mpaka sasa moyo umechoka, unasema sasa kitu ambacho kinaitwa longi kwa maisha yangu sitaki. Hapana, leo nakupea longi ya Mungu. Nakupea longi ya Mungu ambayo itakupenda, Itakufunika, itakuvisha, itakupaka mafuta mazuri. Makazakatarabazantaraba. Itakusababisha usahau mapito ya kwenu, vita vya Kongo, displacement of the parents, we even don't know where they are. Mungu, wewe ni mwaminifu. Nimeishi maisha yako tu, mimi nimeisha tu maisha yako. Sina baba, sina mama, sio kwamba hawako, wako, lakini waliachana na hakuna hata mtu anafikiria aliacha watoto ambao wanatoshana aje. Niko 9 years, lakini nalea ndugu yangu mdogo, nalea dada yangu mdogo. Natoka usiku naenda kwa mashamba za watu, naiba mahindi, naiba njugu, naiba nduma, naenda nipikie ndugu zangu, nashikwa na chifu asubuhi, ninapikwa, ninaumizwa. Lakini katikati mwa hayo masumbuko yote, it was a process to make a man of God. Ilikuwa chafu, ilikuwa ya uchungu, lakini katikati mwa hiyo yote ulijua ya kwamba you had preserved me for a certain identity ambayo hakuna mwanadamu mwingine duniani angebeba kitu ambacho nabeba. Nilikuwa nafunza kwa miguu yangu, nilikuwa na kinyasa kimoja cha shule ambacho kimeraruka, ningechekelewa mtoto wa mwalimu, hata baba yangu mwenyewe simuonaki masaa anarudi. Lakini Mungu kwa uaminifu, ndani mwa huko kuchanganyikiwa, ulijua you had a servant of God. Napanda ndege zenye wasomi wa kwetu hawajawahi panda, navaa mavazi wasomi wa kwetu hawajawahi vaa, nina mke mzuri mrembo ambaye watu wa kwetu hawana, sivuti bangi, sikunywi pombe, licha ya kuwa nimezaliwa katika madhabahu ambayo yamechanganyikiwa. Leo katika jina la Yesu natangaza juu ya binti huyu, hii hewa iliyo ndani mwa mapua yake sio ya baba yake, sio ya mama yake, sio ya Wakongo, sio ya watu wa kwao, ni hewa ya Mungu. Na ili mradi ni hewa ya Mungu. Today I speak through your ears. In Jeremiah chapter 1 verse 1-5, natangaza tena, kabla nikuumbe katika tumbo la mama yako nalikujua. Nalikujua. Ni uchungu, lakini Mungu anakujua. Inaumiza kukua pahali ulipo, lakini Mungu anakujua. Wakati mwingine unatumiwa vibaya, lakini Mungu anakujua. Mwaka huu nakuombea katika jina la Yesu, Mungu afanye kitu kitakachothibitishia watu ya kwamba anakujua. Mungu akukwamue kuthibitishia watu, kuthibitishia ili kanisa, kuthibitishia hii community na mahali ambapo unafanya kazi ya kwamba anakujua. Maandiko yanasema sehemu ya pili inasema, na kabla nikutoe katika tumbo la mama yako nalikutakasa. Hali ambazo zimezunguka kuzaliwa kwako zimenajisika, zina uchafu, ni hali za vita, ni hali za restlessness, mahali ambapo kuna kuchanganyikiwa. Lakini sikilize, Bwana anasema amekutakasa. Hakuna hukumu juu ya maisha yako, hakuna uoga juu ya maisha yako. Hii anxiety inapiga moyo wako, umechoka na kubaini maisha yataenda namna gani. Leo katika jina la Yesu na kutangazia, sio jukumu lako kufikiria vile yataenda, ni jukumu la Mungu mwenyewe. Na hivyo nikiwa nimesimama kwa msingi wa neno la Mungu katika Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 20, 23:20, natangaza, see behold I sent my angel, na mtuma malaika wangu mbele zako akakutangulia salama. I command the heavenly angels before you to lead you safely to the specific destination that God has set ahead of you. Unaongozwa na Mungu kuanzia leo, unaongozwa na malaika wa Mungu. Hautaingia kwa njia za dhambi, hautaingia kwa njia za hasara, kwa njia za kutumiwa vibaya. Malaika hawajawahi muongoza mtu na kaanguka na kaibika na kaisha vibaya. Bwana kuongoze. Sehemu ya tatu anasema, na kabla nikutoe katika lile tumbo tayari nilikuwa nishaweka mpango.
Kwa ajili yako. I have an agenda. I have the purpose. Somebody anoint me now. Somebody anoint me. Baba, kwa jina la Yesu, kwa makubaliano na watumishi wako, mbele za mashahidi wa injili ya neema ninayohubiri ndani humo na kwa mataifa nje, naekelea mkono wangu wa kikuhani juu ya uso wa maisha ya msichana huyu mdogo, naamrisha vipawa vyake, malengo ya Mungu katika maisha yake kuinuka sasa, kuinuka, kuinuka. Maandiko yanasema malengo yangu yatakusababisha kukula na wafalme na malkia. Malengo ya Mungu juu ya maisha haya. Sayansi inasema ulishinda katikati mwa wengine ndani mwa tumbo la mama yako na ukazaliwa. Ushindi uliokuwa nao tangia mwanzo wa nyakati, basi na ukadhihirike hata katika kizazi hiki kwa jina la Yesu, na kuachilia katika utele wa neema, na Mungu akuongoze mwaka huu. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Somebody stand up in your shoes. Oh my God. Father, thank you for my daughter. Mzee Sike, come over there. Come behind. Upendo, upendo wa Yesu ni kitu bora.
Upendo wa Yesu ni kitu bora.
Upendo, upendo wa Yesu ni kitu bora.
Upendo, upendo wa Yesu ni kitu bora.
Upendo, wa Yesu ni kitu bora.
Upendo wa Yesu ni kitu bora.
Imani, imani ya Yesu ni kitu bora.
Imani ya Yesu ni kitu bora.
Come, my daughter here. Somebody help her kneel down. Somebody listen to me. Wakati mwingine sitaki, lakini nayasema haya maneno kwa madhabahu yapate uhai na roho, maana kuna vita vingine lazima Mungu mwenyewe akabidhiwe, apigane navyo, na haswa sana wakati ambapo umejaribu vita hivyo wewe kama binadamu na ukatumiwa vibaya, unachukuliwa kwa mzaha. Mama amezaa huu mtoto na mama hataki mtoto ajue baba yake, na hata kule mama ameoleka amezaa kule, japo hataki watoto wa kule wamjue huyu, na hataki bwana yake wa kule ajue huyu. We thank God that we called her at some point and she gave us all the details about the location of their father. But where we wrote, we cannot be able to remember. That's why unasikia nikisema hili ni jambo ambalo tunataka tumkabidhi Bwana. Somebody must be hearing me now. Tunataka tumkabidhi Bwana kama kanisa. Bwana aingilie kati. Listen to me. If I grew, you will grow. Kama mimi nimekuwa, utakuwa. Kama nimepenya, utapenya. Yangu ilikuwa mbaya zaidi kuliko yako, lakini kama yangu nimesaidika, unaweza kusaidika. Mimi sioni mtu wa shida hapa. Naona watu wameneemeshwa na Mungu. Naona watu wanatembea katika utukufu wa kipekee. And we conducted the mother, and mother akakubali. Baadaye akashauriwa ya kwamba hapana, huyu msichana anataka kuoleka na hataki ya kwamba mahari iende kwa yule baba ya msichana. Hatutafuti baba kwa sababu msichana anataka kuoleka. Bwana asifiwe. Tunatafuta baba, maana kutafuta baba ya mtu ni jukumu langu mimi pia kama mchungaji, maana pia mimi ni mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. But all of a sudden mama ka change the attitude, aka change the mind, ataki tena. Nisikilize, single mothers who are here. If it happens to be that umesaidika, umelea hao watoto, tafadhali nisikilize. Huyo mtoto bwana yake akileta mahari, usipokee. Mahari ya mtoto wako iende kwa baba yake.
Wewe hautakuwepo kesho, utakufa. Siku zako zinaweza isha hivi karibuni. Huyu mtoto ndio utaacha makamasi kwa mapua ya watoto wake. Najua mlikosana na baba yake. That is okay. I have nothing with that, about it. But the fact still remains. Wakati mlipokuwa mnamzaa huyu mtoto, hamkumzaa kwa hasira, mlimzaa kwa upendo. Please, hata kama baba ni mwenda wazimu, hata kama amechanganyikiwa kufika wapi, hata kama unamchukia aje, hawezi hata kutaka kumuona, weka mahari kwa pick up iende.
Yes.
Bwana asifiwe. I did it. She's born outside wedlock. Huyu alizaliwa hata kwa lodging. Na wakakataa, wakati walipompeleka kwao wakakataa kumpokea, akatupwa kwa gate. Wakati napeleka mahari ilisumbua sana, wanasema nipatie shosho, mama anataka apewe. Mimi nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu, I will do what is right in the eyes of God. Tuna amani, tuna afya, tunaishi pamoja, tumezangi dawa, watoto wetu hawaonangi dawa, tunaishi maisha iko na pesa, maisha iko na utukufu. Listen to me, mahari, look here, kuna ujinga ndio ulikosewa, uliumizwa, but do everything rightfully as it has to be done. Hata kama alikufa, beba peleka kwa ile compound. Lakini kama hajulikani ni wapi, I exist kwao kwenyewe haexist. Ulikuwa hujawahi huko hata hujui ni wapi, niletee mahari nitakula. Unanisikia watu wa Mungu?
Yes.
Are you getting me? Listen to me keenly. Msilete laana juu ya maisha yenu. Sasa mama amepindua serikali, hataki kusaidia mtoto wake. Now of late nimeongea na akakataa. Wakati na unajua juu anaongea na nani? Akakataa. Wakati amekataa, the uncle came in in the name of helping. The uncle knows the father, the brother to the mama. Anajua mahali baba anakaa, lakini hana namba yake ya simu. Sasa anataka atumiwe nini? Pesa. Na akitumiwa anaenda kukunywa pombe. I declare today, I receive this girl as my daughter. I receive her as my daughter. Yeyote atakayemtafuta amtafute kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumbariki na baraka ya mzazi. Anapoanza mwaka huu, anaanza na baraka ya mzazi. Baraka yenye baba yake angempea ndio namtamkia sasa katika jina la Yesu. I grew out of such circumstances. You will grow and flourish. Na kwa sababu ya hii baraka ambayo naweka juu yako, baraka ya mzazi, milango zako za ndoa zinafunguka mwaka huu katika jina la Yesu. Unaenda kupenya. Utamtumikia Bwana pamoja na mume wako, utamtumikia Bwana pamoja na watoto wako, na jina la Bwana litatukuzwa. Wale waliokukataa wataregea kwako kutafuta misaada, lakini wakikuja waambiwe ya kwamba uko na Baba. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, tumejaribu kama wanadamu, badala yake tukachekelewa, badala yake tukaitwa majina, tukachukuliwa vibaya. Lord God Almighty, I commit this mountain before your hands. Wewe ni Mungu wa haki. Cheza na moyo wa huyo mama, cheza na moyo wa huyo mzee, koroga mioyo yao, changanya vifua vyao, changanya mawazo yao, wakoseshe amani mpaka waone njia ya kuchukumika, wakoseshe amani. Natuma haya maneno kutoka kwa haya madhabahu nikiwa nimewekelea mtoto mkono as a point of contact to decree and declare in the name of Jesus, mama must release whatever is necessary kwa ajili ya huyu mtoto. Achilia, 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 ama wengine wakose amani. Achilia, ama ukose amani. Achilia. I command a turbulence and a disturbance katika anga yako ya kiroho. Mama, ninakunyang'anya usingizi mpaka umtafute mtoto. Namtuma huyu mtoto kwa ndoto zako, hautalala. Wakati unafikiria kulala, utamuona kwa maono. Unakuwa unatengeneza kunde Pale kwenye mti unamuona anatokea huko, unapata unajiongelesha peke yako, unasikia roho yake inakwambia, mama, nipatie haki yangu katika jina la Yesu. Somebody anoint me. Somebody anoint me. Somebody anoint me. Somebody in prayer wherever you are. Somebody anoint me. Anoint me. Kasakabasa katara baba bozanta yekezete kazakata yeba baba baba zotorobo baba kata yekezakataraba baba boza baba baba makababa baba bozeketereba zakataraba lima mama kataraba baba bozeke yakandaraba boze kataraba makababa kotoroboseke yakababa boshataraba kozoto lima mama mama katorobo rababa baba sekete yakataraba mama kete zantarabozaya katika jina la Yesu. Rabababoko. Yes. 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 Ninaona vita vikali katika anga ya kiroho. There is a restlessness. Na kwa sababu yako ni utaamua kama wale watoto wengine watabarikiwa ama hapana. Maana Bwana anakutanguliza kama mti wa uzima. Hawezi ukaumizwa wengine wakapenya. Na kutangazia katika jina la Yesu, funguo za mamlaka ya upenyezi wa wengine wote naweka kwa mikono yako. Naachilia baraka ya mzazi, baraka ya kiuno cha baba yako juu ya maisha yako. Chochote ambacho ungepokea kutoka kwa baba katika anga ya kiroho, I unlock the treasures of darkness, the doors in the realm of the spirit and the windows of heaven to pour it out to you in the name of Jesus. Funguliwa mlango, upenyezi wa ndoa, upenyezi wa kazi, upenyezi wa masuala mengine ya maisha kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Hivyo basi natamka kibali kipitacho fahamu za mwanadamu katika uso wa maisha yako. Pokea msaada wa Bwana. Somebody help her. Somebody help her. My son, listen to me. God is very specific in his dealings with you. But the fact that you are so easy to react on not just any other given issue, but this one specific, this specific issue about your bedroom. That's why the devil gets fertilized. Yes, I agree with the fact that you are being messed up. But I disagree with the fact the manner of reaction is what is fertilizing the hand of the evil one over your life. And if you'll not be careful enough to stop this, you'll run out of time. You'll run out of time. While the grace still allows, I beseech you, my son, by the mercies of God, consider order in everything you do. Let there be sanctity in the right manner of handling some of these stuffs, because some are brought in place with an objective to test on your character, to test on your wisdom, level of knowledge and understanding on how to carry on with some of this weight. But if it continues the way it is continuing, then you might think it is the other character you are fighting, when in real sense, the yesterday of your forefathers Is the one that is repeating itself in your life. Pray that God gives you mercy this year. Only you and I can understand what I'm talking about. Because if it continues like this, I see you learning from the small boys and girls that are supposed to be learning from you. It is in order that today you showed up to the altar of God so that God can rebuke you. And he rebukes he that he loves. The reason he reveals is because he is concerned. When God reveals is because he wants to shape and make it look right. It simply means that God is telling you in a humble way, I have a journey to walk with you. Only that I feel limited in this particular area that is polluting my atmosphere. Somebody pray for him wherever you are. Yes, somebody bless him. When you make it work for him, you are making it work for your own self, for your children, and for your household. Najua utatenda kwa wakati wako Bwana te. Oh, mimi najua. Excuse me. Beats. Oh, hallelujah.
Kwa wakati wako Bwana tenda.
Kwa wakati wako. Oh, mimi najua
Najua
utatenda, utatenda Baba kwa wakati wako Bwana ulivyoahidi kunihusu Baba.
kwa wakati wako Bwana tenda. Najua utatenda
Najua, imba wimbo kwa imani. Utatenda wakati wako
kwa wakati wako Bwana tenda.
Oh, tenda Baba,
Tenda,
tenda Baba, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako Bwana.
tenda, ni wakati wako Bwana tenda.
Tenda kwa maisha haya,
Tenda,
tenda Baba,
tenda,
tenda Yesu, ni wakati wako.
ni wakati wako Bwana tenda.
Tenda, tenda, oh.
Tenda,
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 ni wakati wako.
ni wakati wako Bwana tenda.
Haleluya. Ulivyoahidi kunihusu Mungu wangu,
Tenda,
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 ni wakati wako,
ni wakati wako Bwana tenda.
ni wakati wako. Oh, kuhusiana na ahadi zako,
Tenda,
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 tenda Baba, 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 ni wakati wako.
ni wakati wako Bwana tenda.
Tenda Mungu wangu, oh. Tenda Mungu wangu Baba,
Tenda,
ni wakati wako.
ni wakati wako Bwana tenda.
Affliction from my mom, the affliction, all the affliction from my father, God, I am terminating them in the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Release me, O Lord.
Mm.
Bwana, nitawale, tawala maisha yangu Bwana, tawala roho yangu Bwana, tawala njia zangu Mungu, tawala Bwana.
Mm. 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 Mm.
Mungu wangu, tembea pamoja na mimi Mungu.
Yes.
Ninakataa maisha ya kikale, ninakataa maisha ya wazazi wangu.
Yes.
Bwana, ninakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninakuita usiku wa leo Bwana, ninakuita mwaka huu Bwana, ninakuita tena Mungu.
Yes. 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 Hakasa taraba.
Umetenda katika maisha yangu, umetenda Bwana, ninaomba utende tena, ninaomba Bwana utende tena.
Mm. Mm. Mm.
God, I am calling your name.
Mm.
Ninaomba Mungu wangu unitendee tena.
Yes.
Simamisha ndoa yangu Bwana, ni wewe tu Ambaye unajua ni nini ambacho kilitokea.
Yes. Yes.
Mungu ni wewe ambaye unajua ni nini ambacho kinaniuma, ni nini ambacho kinauma maisha yangu.
Kabababosa telebazanta.
Mungu umenipa ujuzi, umenipa ujuzi Bwana, umenipa kila kitu Baba.
Amen. Yes. Yes.
Ninaomba uniondolee roho mbaya, ninaomba Bwana uniondolee damu ya ukoo.
Yes. Yes. Yes.
Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Takasa maisha yangu Bwana, takasa na njia zangu.
Yes.
Mimi Bwana si mtu mkamilifu, lakini Bwana ninakuhitaji wewe.
Yes. Amen. Amen.
Siwezi bila wewe Mungu, siwezi bila wewe Bwana.
Amen. Amen.
Nishike Bwana, nishike mkono Jehova.
Hallelujah.
In the name of Jesus, I pray, I believe.
Hallelujah. Thank you, Lord. Somebody anoint me. And Father, Lord, I touch this mouth and I command life and spirit upon these words exactly as your son has uttered them before you from his heart. Na maneno haya nayapa uhai na roho yafuatilie sasa kwa jina la Yesu. Receive the newness of life in Jesus' name. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.